Yeah. Twende.
Naam, wapenzi watazamaji, niko hapa na kiongozi mkubwa kabisa, balozi wa Tanzania hapa Afrika ya Kusini. Tuko katika maeneo ya East na George, mtaa hapa Arcadia Pretoria, ndani ya jiji la Pretoria, na mbele yangu ninaye mkuu wetu balozi ambaye ni Meja Jenerali Gaudence Milanzi, ambaye ugeni huu umemgusa moja kwa moja. Hongera sana kwa kuwapokea wageni hawa.
Asante sana, nashukuru.
Kulikuwa kuna mengi ambayo kulikuwa na ucheleweshaji wa wachezaji na viongozi fulani kutokana na mambo fulani ya kisheria ya uhamiaji. Tunashukuru kwa utendaji mzuri wa kazi, yote yalikwisha na wakaruhusiwa kuingia.
Yeah. Nafikiri huu ulikuwa ni wajibu wetu. Tuliambiwa Changamoto zilizojitokeza kwa baadhi ya wachezaji kukwama, lakini tulitumia uzoefu wetu ambao ilikuwa ni muhimu, na huo ndio wajibu wa balozi, kwa sababu tuna kila sababu ya kuweza kutatua matatizo ambayo wanayapata, na uhakika hiki ndio kitu ambacho wamekipata kwenye kila maeneo ambayo wamekwenda na kwenye kila balozi kwenye nchi mbalimbali ambazo walitembelea. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni wajibu wetu na tutaendelea kushirikiana nao kwa sababu kwa kweli kazi ambayo wanaifanya ni kubwa sana. Wao wanatusaidia sisi, sisi kazi yetu ni diplomasia. Hii ambayo wanafanya wao ni diplomasia ambayo ni rahisi, tena wanafanya bila fedha. Sisi tunatumia tu kwa hapa kwa ajili ya kutangaza nchi yetu. Wao wanatangaza nchi yetu vizuri. Kwa hiyo tuna jukumu kwa kweli, na huo ndio wajibu wetu ambao tumepewa na serikali.
Naam, na wito kwa Watanzania. Leo hii ni siku ya tatu ambayo Simba watakuwa wakifanya mazoezi katika viwanja vya mazoezi, na jana tulipata Watanzania kadhaa walifika pale na hakutakuwepo na kuruhusiwa watu katika uwanja. Wito wako wewe kwa Watanzania hapa Afrika Kusini na kwingineko duniani ni upi?
Unajua kuna wengi tungependa twende, lakini kwa sababu ya sheria za hapa kama ulivyosema haziruhusu. Lakini unajua sapoti iko kwa njia nyingi. Kuna sapoti kwa kweli kwa njia ya sala. Mimi nafikiri tuendelee kuwaombea. Tuendelee kuwaombea wachezaji wetu kwamba wafanye vizuri, na uhakika timu yetu itafanya vizuri, kwa sababu kama nilivyosema mara nyingi ni kwamba wameonyesha. Mimi nafikiri vikwazo walivyovipitia mwanzoni kwa kweli ni vingi mno. Sasa hivi kila mtu anajua Simba Sports Club Afrika mzima. Na hicho sio Afrika, ratings za Simba zimepanda mno. Kwa hiyo lakini bado tusiseme tu kwa sababu wao ni wazuri. Nafikiri bado tuna wajibu mkubwa kabisa wa kuendelea kuwaombea kwamba waendelee kufanya vizuri, na kwa kweli kama tungepata nafasi, wewe mwenyewe unafahamu wengi wa Tanzania wengi hapa Afrika Kusini walipenda sana waende kwenye hiyo kuangalia hiyo mechi, lakini haiwezekani. Na hiyo sio kwa upande tu hapa Afrika Kusini, lakini hata mashabiki wa Kaizer Chiefs wangependa kwenda kushangilia timu yao, lakini hawawezi. Na sasa hivi wameshaanza kulalamika, wanasema sasa unaona wakienda Tanzania wenzetu kule kutakuwa na full capacity ya stadium, hapa haturuhusiwi. Kwa hiyo wamekuwa wanalalamika, lakini hiyo inaonyesha wasiwasi. Yaani tayari unajua miaka kama mitatu minne iliyopita timu yoyote ya kutoka Tanzania kuja Afrika Kusini, timu ya Afrika Kusini ilikuwa haina wasiwasi. Lakini sasa hivi wasiwasi huko mitaani upo mkubwa kabisa. Lakini tuendelee kuwaombea.
Naam, kwa upande wa Watanzania waishio Afrika Kusini wamejiandaa kushiriki katika njia mbalimbali ya kutoa hamasa kwa kufika katika maeneo ya mazoezi, lakini pia kutuma jumbe mbalimbali katika mitandao ya kijamii ambayo inafika moja kwa moja kuweza kuwapa ari na moyo wachezaji wa timu ya Simba Sports. Balozi, una la ziada?
Hapana, bado tuendelee kuwaombea. Nitapata nafasi ya kwenda kuongea nao tena kuwapa moyo kabla ya mechi, na ni wajibu wetu. Nilipata nafasi kidogo tu siku ya wanafika, lakini ningependa sana kwa kweli nipate tena nafasi ya kuongea nao, kuendelea kuwapa moyo, na hiyo hiyo niwaambie kabisa kwamba Watanzania wote wanaoangalia wao.
Tunashukuru sana. Hayo yalikuwa ni maneno kuntu, wanasema maneno murua kabisa kutoka kwake baba. Sasa tunasema kiongozi wetu hapa Afrika ya Kusini, Major General Gaudence Milanzi. Nasema kazi iendelee kama alivyotutuma mama yetu Samia Suluhu, saluti kwake, na kazi inaendelea. Simba watafanya kazi, sisi tuko nyuma yao. Asante sana. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni na kwaherini kwa sasa.